Tumeamua tufanye maboresho na mageuzi kwenye mfumo wetu wa taasisi za haki jamii. Na taasisi za haki jamii inajumuisha Jeshi la Polisi ambalo nimeanza nalo, lakini pia Ofisi ya Taifa ya Mashtaka pale National Prosecutors Service, lazima na penyewe pafanyiwe marekebisho, paimarishwe, pawe madhubuti. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni taasisi nyingine ambayo tunapaswa kuitizama. Jeshi la Magereza pia nako tutakuja kupatizama, lakini pia mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Kote tutapita kutizama, kuimarisha maeneo haya, kuhakikisha maeneo mahususi tutakayoyatizama ni miundo ya taasisi hizi kama nilivyozitaja. Miundo ikoje? Je, miundo iliyopo inasaidia leo? Inaleta ufanisi leo? Inakwenda na yaliyopo duniani leo? Lazima tutizame hiyo. Lakini pia mifumo ya ajira, mafunzo, maadili na nidhamu. Hili pia ni eneo muhimu, lazima tukalitizame kwa undani kwenye taasisi zote hizi zinazoshughulika na haki jinai. Kama ilivyotangulia kusema, kwenye ulimwengu wa leo haki za watu na haki za nchi lazima tuzipe kipaumbele. Kwa tunakwenda kutizama wale tuliowaamini katika maeneo hayo, mifumo yao ya ajira, mafunzo, maadili, nidhamu zikoje. Jingine tutakalolitizama ni mifumo ya utendaji kazi katika maeneo haya. Tunaendaje? Tunakwenda kama kanuni zetu zinavyotuambia, kama sheria zetu zinavyosema, au tumezoeana mno kiasi ambacho tunafanya tu na hatuwezi kuchukuliana hatua yoyote? Kuna taasisi zinazojitahidi kuchukua hatua, lakini hatua zikichukuliwa malawama mengi unaletewa rais. Tumefukuzwa kwa uonevu. Ukiuliza kafanya nini kafukuzwa, unaletewa mambo, unasema tena ulichelewa kumfukuza. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia huko vizuri. Lakini tunakwenda kuangalia mifumo ya upandishaji vyeo vya taaluma, kijeshi na vyeo vya madaraka katika taasisi hizi. Mifumo ikoje? Huwa nikipita, nikitoka napokaa Ikulu, nikitoka kuna maaskari wanakaa hapa wanajipanga kuniaga, nikiingia wananipokea. Natizama wa mwanzo na wale wanaonifuatia. Wa mwanzo ana vijiwejiwe hivi, anayenifuatia the most senior kuliko wengine, lakini bega tupu kama hao wengine wanaomfuata. Na ni kote. Nimetizama Dar es Salaam, nimetizama hapa Dodoma, nimetizama kila ninapokwenda. Mtu anakaribia kustaafu hivi, yuko 58, 57, bega tupu kabisa, hata ule ukoplo sijui anachora nini pale, hakuna. Mabega yanafanana na wale wadogo ambao wamemjoin juzi. Nikaa nasema upandishwaji vyeo kwenye haya majeshi ukoje? Wanadhani tutakwenda sasa kuangalia jinsi mnavyopandishana vyeo huko. Je, wanastahiki? Lakini si kupandishana tu vyeo, mafunzo. Kwa sababu najua ili apandishwe cheo lazima aende mafunzo. Je, mafunzo yanafanyika ipasavyo? Tutakwenda kuangalia pia. Na pengine upungufu wa mafunzo ndo haya mambo tunayoyaona mabarabarani yanayotendeka huko au huko katika mitaa yanayotendeka. Kwa tutakwenda kuangalia pia jinsi ya upandishaji wa vyeo kitaaluma, lakini pia kimadaraka.